Bwana asifiwe, taifa la Mungu. Kipekee kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa kwa neema yake peke yake. Tunawashukuru sana, tunamshukuru Mungu na pia tunawashukuru watoto wetu walio ambao wamependa kushiriki chakula pamoja nasi, familia ya Raymond na marafiki zao pamoja na familia nzima kwa ujumla. Tunamtukuza Mungu sana, ametutendea mambo makubwa, amekuwa pamoja nasi, ametulinda tangu mwaka jana tulipofanya ili zoezi la kula pamoja na watoto wetu. Lakini kipekee kabisa nimshukuru mzee Raymond ambaye ni baba wa familia hii pamoja na mama na watoto wetu ambao wametuunga mkono na wote kwa ujumla, majirani na ndugu na jamaa na marafiki. Neema hii ni kubwa sana. Tumekuwa tukipita katika mahangaiko, tukipita katika neema, tukipita katika shida, lakini Mungu ametubeba, amewapitisha watoto wetu katika vipindi vigumu. Kwa neema yake tumeona mkono wake. Ni maombi yetu ili zoezi liendelee hata tutakapokufa, tutakapokuwa wazee, watoto wetu na wajukuu wetu na vitukuu wetu basi wakasikie kuguswa na kufanya hiyo ibada ya Mungu. Tunamtukuza Mungu sana, lakini kipekee tumshukuru mchungaji kiongozi wa sharika wa EngareNairobi pamoja na timu nzima, wainjilisti pamoja na wale walioambatana nao kwa ajili ya kutupa joto. Tunamshukuru sana. Watoto wetu walipotutembelea nyumbani, tuliwapa zawadi gunia 7 za mahindi, ngano mifuko 2, lakini pia tulipata taslim ya shilingi milioni, tulipata zawadi ya shilingi milioni 4. Familia ilichangia milioni 1, lakini marafiki zetu walituchangia milioni 4. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yao. Baraka za Mungu ziandamane nao. Lakini pia niwakumbushe kwa habari ya mwanamke Msamaria. Yule mtumishi wa Mungu alimuuliza yule mama, umebeba una nini mkononi? Akasema ninao chupa ya maji, ya mafuta. Basi yule mtumishi wa Mungu alimbariki kwa mafuta na hatimaye mafuta yakajaa, yakajaa, yakajaa. Kwa hiyo kutoa kwetu na kutoa kwa marafiki zetu, Mungu atajaza, atainua vipaji vya watoto wetu. Ninaamini kwamba Mungu atatenda, Mungu atasimama na watoto wetu, atasimama na wanaume zetu, atasimama na jamii nzima kwa ujumla. Sifa, heshima, utukufu na adhama tunamrudishia Mungu yeye aliye juu. Sisi tupungue, lakini Mungu aongezeke. Amen.
Kwa majina naitwa Neema, naenda kutoa shukrani zangu za dhati. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana walezi wetu, umetukaribisha salama, tunasema asante. Mungu sana awabariki, azidishie pale mlivyotoa. Tunawapenda, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana walezi wetu kwa upendo uliotuonyesha kwetu. Kwa kweli tumefurahi sana, hatujaipata furaha kama siku ya leo. Tunasemeni asante. Mungu awabariki mifuko mliotoa, msipungukiwe. Mungu aendelee kuwajaza. Asanteni sana, tunawapenda na tunawaombea Mungu watoto wenu wafaulu kwenye masomo yao, nao waige upendo kama huu mliotuonesha sisi. Tunasemeni asante sana na Mwenyezi Mungu hatowaacha maisha yenu yote. Asanteni, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maria, naenda kutoa shukrani zangu za dhati. Asanteni sana walezi wetu kwa kuja, mmetuonesha upendo. Mungu awabariki sana, Mungu apate kuongezea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jamani, nikiwa ni kiongozi wa Moses Comfort Home Foundation, tunashukuru sana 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 kwa upendo wa familia ya Raymond pamoja na familia yote, ndugu, jamaa na marafiki, kwa kutuona pia sisi ni miongoni mwa familia yenu. Tunashukuru sana, hatuna budi kurudisha sifa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anajua mahitaji yetu.
Anajua dhiki yetu, anajua shida yetu. Kaamua kuwatumia nyie kama malaika kuja kutuona shida zetu na kutukumbatia. Mwenyezi Mungu akapate kuwa pamoja nanyi, akazidi kuwapigania, milango ya baraka ikapate kuwafungukia, mzidi kutukumbuka tena na tena na tena. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mtakatifu, mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa ulinzi wako, umetulinda kuanzia asubuhi mpaka majira kama haya. Bwana Yesu, hatuna budi kusema asante Jehova kwa yote uliotufanyia. Wengine wako mahospitalini wanapumulia mipira, sisi tuko mahali hapa tunasherehekea mahali hapa. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa yote Jehova. Tumekusanyika katika familia ya Raymond Bwana Yesu, tumekuja kupokea sadaka mahali hapa Bwana. Hii familia ilipojitoa, e Bwana, katika yale mashamba wanaolima haya mazao Bwana Yesu, ukayabariki yale mashamba, usiwaache katika familia yao kulia shida, watoto wao kurudishwa ada, e Jehova. Bwana Yesu, ukawakumbuka kwa chochote kile wanachokuomba Bwana, wasilie shida yoyote Jehova. Ukawakumbuka katika akaunti zao, ukawakumbuka katika vikundi vyao, ukawakumbuka katika chochote anachokifanya Jehova, na majirani zake wote pamoja na walio support, e Mfalme. Bwana, usiwaache, usiwapungukie Bwana Yesu. Wamegusa sehemu ya mboni ya jicho lako Jehova, ukaambatane pamoja nao Jehova, katika waliochangia mahali hapa, majirani zao na ndugu zao Mfalme, ukawakumbuke siku ya leo kupitia hii sadaka hapa. Kila mmoja aliyotoa sadaka hii ana nadhiri ndani ya moyo wake, ana uhitaji ndani ya moyo wake. Kupitia huo uhitaji aliokuwa nao Bwana, kupitia hii sadaka mahali hapa, ukamjibu Jehova, ukamkumbuke Mfalme. Pia mtumishi wake Bwana, ukae pamoja naye, usije ukamwacha Mfalme, ukamjaze nguvu zako Mfalme, ukampe kibali na watumishi wake Mfalme, ukawape kibali Jehova, ukawape kibali kama milima ilivyokuwa na kibali, kila mtu akipita anaiona milima ile, na wao ukawafanye hivyo, kila atakapokanyaga akapate kuonekana, kila atakachokiongea Jehova akapate kusikika, na kila atakachokiomba Mfalme akapate kusaidika kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Hii nyumba tunaitangazia baraka, tunafungua milango ya baraka mahali hapa Bwana Yesu. Usimpungukie baba huyu, usipungukie familia yake. Hakuna magonjwa katika familia hii, hakuna magonjwa katika majirani zake Mfalme na ndugu zake wote Mfalme. Yoyote aliyosapoti, hakuna magonjwa katika familia zao kupitia jina lako Yesu Kristo. Hakuna ugomvi katika ndoa zao kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunashusha baraka zako mahali hapa, tunashusha kibali mahali hapa, tunashusha Mfalme upendo mahali hapa, tunashusha uvumilivu mahali hapa, tunashusha Mfalme ukarimu mahali hapa kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, hii sadaka tutakapoenda kuitumia Bwana, Bwana tutakapoenda kucheka na wao Bwana Yesu wakacheke na wao wakawe na furaha katika familia zao, wakawe na furaha katika nyumba yao, wakawe na furaha katika biashara zao. Wale wafanyabiashara Bwana, ukawakumbuke kupitia biashara zao, ukalete wateja sehemu mbalimbali kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokuwa kwenye vikundi Jehova, ukawape umoja, ukawape usikivu Mfalme, watakachokipanga wakukiunge mkono kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, pia mama wa nyumba hii ukambariki uzao wa tumbo lake, watoto wake wasiitwe yatima, watoto wake wasiitwe yatima kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, nimeomba machache nikirudisha shukurani mbele zako, sina mengi Bwana Yesu, nimeleta haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Wote tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.